Ndio maana sisi hatuoni hili, lakini maadui hili wameliona. Wanapotaka kuuviza Uislamu na kudogesha na kuondosha katika macho ya watu, jambo la kwanza wanachukia, wanapiga vita lugha ya Kiarabu kweli kweli, na wanapiga vita Waarabu wenyewe. Vitu viwili hivi, lugha ya Kiarabu inapigwa vita, lakini pia na Waarabu wanapiga vita, kwa sababu wanajua kwamba hii ndo hadhi ya Uislamu, lugha ya Kiarabu hadhi ya Uislamu, Waarabu wenyewe ndo hadhi ya Uislamu. Lakini wa maadui wanapiga vita lugha ya Kiarabu na wanawapiga vita Waarabu. Kiarabu kinaonekana hakina thamani, hakina hadhi katika jamii ya wanadamu mpaka hapo tulipo leo. Arabic Zanzibar ilikuwa na hadhi sana miaka ya nyuma huko, lakini baada ya kufanya na kupita yaliyopita, leo Kiarabu kimekuwa kina hadhi yoyote, na kizazi kinachokuwa hivi sasa hivi Kiarabu hakijui kabisa. Ukiwaambia wasome, unaambiwa unapotezea muda. Kuna maslahi gani kusoma kujifunza Kiarabu? Nikae miaka mitatu mimi nasoma Kiarabu, napata nini? Kuna kipi? Lakini vita vya kifikira, watu wametupiga vita, tumefahamu sasa kwamba Kiarabu hakina nafasi. Leo kina ningine watu wachache mashallah wana fight kweli kweli kwamba at least Kiarabu kisitolewe kufanywa mtihani form 4, ingawa kimekuwa hakina nafasi kwa sababu vio akipasi Kiarabu. Mfano sasa hivi ilikuwa mwanafunzi akiingia 5 6 kuna combination ambayo Kiarabu kinakuwemo, lakini sasa vyuo vingi ambavyo vinajengwa hasemi hamna, lakini ndani ya vyuo au skuli hii inaondoshwa haipo, hii inaondoshwa haipo, kombi na haipatikani. Maana yake nini? Mtu asisome. Na vijana ambao tuko nao sisi kwamba wanasikiliza, bwana wewe umepasi kwenda 5 6, madhali Kiarabu form 4 umepasi, katika commission yako aid yako utakayofanya tia Kiarabu. Sema mwalimu bwana, nimetia Kiarabu lakini skuli yetu hapo hamna. Daktari alimwamilisheni Kiarabu hakuna, kimeondoshwa, hakuna Kiarabu tena, walimaliza ndo shamaliza. Kila siku inakuja kombe ya Kiarabu haipo. Niambieni mwanafunzi form 4 atasoma Kiarabu kwa juhudi kwamba aende mbele atasoma, kombe haipo. Sasa nini maana yake? Kwamba hichi Kiarabu hakifanyi nini? Hakitakiwi, apigwa vita. Hapa ndio kwenye nafasi ya Uislamu, kila mmoja kwa nafasi yake atetee kukikuza Kiarabu, kapata sunna, lakini amepa hadhi Uislamu. Vijana wakijua Kiarabu sana ndio wataijua dini vizuri zaidi. Wakiwa Kiarabu hawatambui, watakuwa dini siku zote, watazubaishwa, watahangaishwa, watayumbishwa, kwa sababu lugha asili ya dini hawaijui asili ya Mungu. Kwa hivyo mara nyingi mimi nahusia na nasihi sana, ewe mzazi ambaye unahisi kwamba age yako imeshakuwa kubwa, nafasi unayo, lakini shikilia zaidi generation yako, hakikisha kwamba inajua lugha ya Kiarabu. Jitahidi Muislamu, pigana fight, watoto wako wajifunze lugha ya Kiarabu. Enyi walimu ambao mmeshika sehemu ndogo ambayo haina nafasi, lakini hiyo hiyo tutumie, ukiweza kidogo Mungu atakupa kingi. Madaris za Qur'ani hizi, Kiarabu kisomeshwe. Kuna vio vinasomesha, vinahifadhisha Qur'ani, mashallah. Wengine wana Qur'ani lakini unakuta hawasomi Kiarabu. Qur'ani wanayo sana. Mwisho wa siku mtoto huyo amehifadhi Qur'ani, anakwenda juu, anakuja kuwa ni mtoto maskini ya Mungu, vurugu tupu, chekibobu mwingi, hana lugha ya Kiarabu maskini ya Mungu. Tuna vijana wengi wamehifadhi Qur'ani, pangi kwenda mbele, madenge, yani kahifadhi Qur'ani maskini ya Mungu, kwa sababu hajui alichokihifadhi, kabeba dhamana ambayo haijui maana yake. Kwa hiyo anakwenda anakwenda anakwenda, mwisho ile hadhi haioni, kwa sababu anasoma hafahamu chochote. Kuna mkuta huyo masara mengi, aya nyingi anazo, lakini hakuna chochote. Kwa hiyo tuhifadhishe watoto, lakini tuwafahamishe wajue lugha ya Kiarabu, waone ile ladha na ile ukweli wa Qur'an, waitambue kwa kujua maana ya Qur'ani. Kwa ndugu zangu katika imani, hadhi ya dini kwao ndiyo imewapa nafasi kubwa, lakini kama dini hawana, hata kama Waarabu itakuwa hamna chochote. Ndio maana anasema mwandishi wetu katika kitabu chetu hichi, fahadha wajhu maziyati al-arab, hii ndo namna ya ile upekee wa Waarabu, idha tamassaku bihadha dini, pindi watakaposhikamana vyema na dini hii, wabalaghuhu, wakaifikisha dini hii, swara lahum fadlun ala ghairihim, hapa wao watakuwa na ubora kinyume na wengineo. Nini? Kwanza wenyewe wameshikamana vyema na dini hii, wakaifikisha dini hii, hapo swara lahum fadlun ala ghairihim, watakuwa na ubora kuliko wengine. Kinyume chake itakuwa hakuna bora wote.